Msomo Mahubiri Channel, tumaini lako katika maisha.
Pamoja tuungane, tuimalize kazi ya Bwana.
Danieli akatembelea jiko aone likoje. Sikiliza nikwambie, anayempenda Mungu hukagua, hupima kila upepo. Usiende kichwa kichwa huko unakokwenda kuhubiri, kusambaza neno, kupeleka vijizu nyumba kwa nyumba, pima upepo. Upepo umekaaje? Mfano wewe ni mwana wa kike ndugu yangu, hodi karibu, tumewaletea injili. Unaliona jamaa lina bukta la katishe, mambo ni haya hayo. Utakuwa wakataza kwamba tunapoleta injili mwe na suruali. Unaweza ukapiga hodi, karibu karibu bwana. Kumbe wanawake hawapo, wametoka kidogo, na hodi karibu. Na wewe umevaa kiinjilisti. Mwinjilisti lazima umepigwa ki nywele zimechana ki uso ki blouse ki sketi ya ki kiatu cha ukalipigia hodi. Una attract, maana sasa uko vizuri na unang'aa utukufu. Jamani, kwa kwenye bukta za t-shirt, chunga. Sijui ukasema ni karibu, karibu ingia ndani. Karibu. Karibu ndani, karibu ndani. Ina bukta na t-shirt. Na unasema kwamba hobo injilisti lolo. Sasa injili inasema hivi. Injili jamani, nakucheki na unasema kwamba huyu naye bwana ni zaidi hata huyu naye ni zaidi hata wanaoishi wapi hapa. Eleza mama. Yaani ni hivi, Yesu anakuja mara ya pili na ni upendo. Upendo wa namna gani? Eleza kwenye upendo vizuri hapo, kwenye upendo. Pima upepo. Haleluya. Ukiona yuko peke yake namna gani, mwambie baba, nina habari njema, lakini hebu lete viti kidogo tukae hapa kwenye hewa. Heupe kwenye. Waulize wenzako. Wengine walibakishaga humo wakakimbia wakaacha blouse, mwingine akaacha. Aliyepeleka habari njema ameacha Biblia humo ndani, kumbe limemnukia lile nani, lihubiriwa lenyewe limemnukia nalo limhubiri. Wenye hekima kama Danieli wanakagua na kuona hali ya hewa ilivyo, kwamba kulingana na hali halisi hapa ni ikulu kwa wapagani. Lakini Danieli akasema hapa ni ikulu, lakini ni kwa watu gani? Kwa wapagani. Usimwamini mpagani. Kijana anazungukia kuelekea jikoni, anakutana na kichwa cha nguruwe aliyekatakata, kichwa limeachwa hapo. Daniel akasema moja, kile chakula kilichoambiwa chakula cha mfalme siri. Anapozunguka zunguka kuangalia masufuria yanayokaangwa, akakutana tena na nyama zilizo. Mgeni akikosa masele utachinja mbuzi, hamjaelewana vizuri. Kumbe ni kwa Nebukadneza, kumbe Nebukadneza akajitia unajisi kwa chakula cha nani? Cha mfalme, bila hiari ya peke yako. Usimlazimishe mtu. Alikuwa na wenzake hao, angeliweza kwenda kuambia kwamba jamani, tukataeni kwa pamoja. Hakumobilize. Alipofika akasema swala la dini ni la kwangu mwenyewe. Biblia inasema kwa kutumia, inatumia lugha ya umoja. Danieli akakusudia moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha nani? Cha mfalme. Na wenzake nao wakaitikia, kama ni hivyo na sisi hatuli. Ni ugenini na ni watumwa, lakini bado imani yao haishuki kwa sababu ya utumwa. Imani yako, usiuze dini yako kwa sababu huna hela. Mtu asikutishe kwa sababu anazo. Kama sikia dada, uongo mbaya, yani mimi roho yangu imesha mbaya, yani umeniwingi sana, yani uongo mbaya, utakula mema ya nchi, kula mambo mengi mazuri. Namna gani? Vipi? Ukisaini tu sasa hivi kwanza unaruka 500,000 mkononi mwako.